Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli yanayozungumziwa kwenye mitandao ya kijamii na mimi niko hapa kukusogezea vitu vyote ambavyo vinaendelea huko. Stori kubwa ya leo ni Tanasha Donna Oketch, Zuchu, Mama Dangote na Diamond Platnumz. Na hapa bwana tuko na Team Zari, The Boss Lady, ambapo Team Zari bwana wamekuja na kuanza kuwakosoa Wakenya, lakini vile vile si tu kuwakosoa Wakenya na kukumbushia vitu mbalimbali ambavyo Diamond Platnumz bwana alivizungumza. Ilikuwa ni interview ya Diamond Platnumz kipindi kile ambapo ameachana na Tanasha Donna Oketch. Diamond alipata wasaa siku nadhani zilipita kama siku ngapi ngapi, akawa amepata interview. Si tu kwamba alipata interview ya kwenda kumzungumzia Tanasha, bali alienda kuzungumzia mambo yake, lakini akawa amegusiwa pia na Tanasha Donna Oketch kwa sababu tokea kipindi wameachana alikuwa hajawahi kumzungumzia. Na katika yale mazungumzo, ile interview, Juma Lokole akaja akaiposti kwenye akaunti yake Instagram na kuwa ameweka neno lake kwamba Tanasha Donna Oketch kilichomtoa kwa Diamond Platnumz ni kisabengo. Alikuwa na kisabengo sana. Lakini pia tunafahamu Juma Lokole alisema kwamba Tanasha Donna Oketch hakuwa fundi kitandani, ndio maana Diamond Platnumz akaweza kumwacha. So alizungumza vitu vingi kadha wa kadha kwamba Tanasha Donna Oketch hana ajui kung'ata mito, kurusharusha mito, kuwa fundi kugaragara kitandani na vitu kama hivyo, au sio? Sasa kitu ambacho Diamond Platnumz bwana alikisema kipindi hicho ambacho Team Zari wamekuja kukikumbushia ni alisema kwamba Tanasha alibadili dini tukiwa Kigoma, nilipanga kumuoa lakini Mungu hakupanga. Unaona bwana. So hiyo ni sentensi fupi ambayo wameinukuu kutoka kwa Diamond Platnumz. Alizungumza hivyo kwenye hiyo interview ambayo alikuwa anaifanya kwamba Tanasha alibadili dini kipindi wako Kigoma kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz, lakini kwa lengo la kuolewa na Diamond, lakini Mungu hakupanga, ndio maana hawakuweza kufanya hivyo. Juma Lokole akaja akachukua hiyo interview na kuiposti, alafu na kusema kwamba Mungu akupenda kweli, akaweka emoji ya kucheka. Anasema tatizo kisabengo sana, akaweka emoji tena ya kucheka kwamba Tanasha Donna Oketch kilichomponza mpaka Diamond Platnumz bwana hakumuoa ni kisabengo chake. Sasa wakaambatanisha pia na jumbe mbalimbali ambazo Wakenya walikuwa wakisema kwamba Kenya ni brain waga turudii matapishi, Kenya ni brain, we don't entertain drama za kijinga, our tea has moved on. Anasema Wakenya mtaweka wapi sura zenu jamani? Kwa sababu hizo ndo zilikuwa sentesi za Wakenya kwamba Kenya ni brain, aturudii matapishi, Kenya ni brain, we don't entertain dramas za kijinga. Lakini pia hapa akaja akasema kwamba watu wanapenda madrama ya kishenzi. Anasema kwamba ni hayo tu, fans need to move on just like Zari and Diamond Platnumz has moved on. Anasema kwamba oneni sasa hivi wanalea tu familia yao. So hawa ni Team Zari walikuwa wanasema hivyo kwamba jamani, watu wengine hawapendagi madrama ya kijingajinga kama kina Zari Boss Lady. Wao wamesha move on kiukweli ukweli, lakini Tanasha ambaye ni wa Kenya, na Wakenya walikuwa wanasema kwamba Tanasha bwana akishatoka sehemu ametoka. Sasa hivi wataficha wapi sura zao? Kwa sababu Tanasha inavyoonekana ni kwamba bado haja move on, yuko na kina Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema kwamba anachekaga tu wanavyojionaga wao, hawatazeka, watabaki hapo hapo walipo, na wao wamesha move on, lakini leo wamekuja kumbuka. Kwamba huyu hapa anasema kwamba yeye anacheka tu kwa sababu Team Tanasha wa Kenya, aga wanasema kwamba Team Zari ni wanamshabikia mtu mzee na nini. So huyu hapa anasema kwamba mimi nachekaga tu kama vile ambavyo wao wanamsemaga Zari Boss Lady, utadhani wao waga kwamba hawatazeeka. Lakini pia hapa comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba jamani, katika ile comment, katika ile interview ya kwake Diamond Platnumz ambayo aliweza kuifanya pale Wasafi na kusema kwamba Tanasha alibadili dini tukiwa Kigoma, lakini nilipanga kumuoa lakini Mungu hakupanga. Na Juma Lokole akaja akasema tatizo ni kisabengo. Mama Dangote alilike.
Kwenye ule ujumbe wa kwake Juma Lokole kwamba bwana mama Dangote alilike, alipenda manake kwamba kilichomtoa Tanasha Donna Oketch kwa Diamond Platnumz ni kisabengo na kihelehele. Huyu akaja akasema kwamba Juma said namchukia sana Tanasha Donna Oketch na Hamisa kwa sababu ni wako fake sana, alafu pia wanapenda umaarufu kupitia watu wengine. Akaja akasema of course Juma hakudanganya kabisa, hao ni nyoka, ni Diamond Platnumz tu na Diamond Platnumz atamalizwa na huyo Tanasha Donna Oketch ni nyoka. Unaona bwana, sawa. Ni Team Zari Boss Ready wanasema Juma Lokole ndio maana alisema hawapendi Tanasha pamoja na Hamisa kwa sababu watu ni wako wanaishi fake, wana maisha fake. Kwa sababu kwamba Tanasha ni aibu, bado atarudi tu kwa media huko Kenya. Akaja akasema kwamba wanaosubiri tuachane mtasubiri sana, vuteni viti mkae, kiko wapi leo? Maana yake Zuchu hapo wanamnanga kwamba Zuchu bwana alisema oh, wanaosubiri niachane watasubiri sana. Unaona bwana, so anasema kwamba jamani, kiko wapi leo? Kiko wapi leo? So unapokuwa unazungumza manake funzo ni kuweka akiba ya maneno, au sio? Ya ili kesho na kesho kutwa usije ukaumbuka. Yakaja akasema kwamba Mungu anisamehe tu, ila huyu mama jamani ni mnoko sana. Yani anakera hadi anakera tena, kaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema haki mimi hizi ni nonsense kabisa. Yakaja akasema kwamba oh, anasema in this journey of life bazalwane, akaweka emoji ya sijui nini, kwa sababu kwamba huyu mama ni mnafiki sana, ila ukiwa separate na mtoto wake unafiki wake hauwezi kuona. Unaona bwana, tu hatari kweli kweli.